Vile vile kwa upande wa pili wa Tanzania kuna dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kupunguza umaskini na kuwa na uchumi unaolingana na ushindani wa karne ya 21. Ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa dhamira na jitihada hizi za serikali zetu zote mbili kutategemea uwezeshi na mchango mkubwa wa sekta ya sheria na hasa kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wanasheria wetu. Kwa hivyo, natumia fursa hii adhimu ya uzinduzi wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria kutoa wito kwa wanasheria na wataalamu wote wa sheria, kwa viongozi wa mahakama na watumishi wote wa sekta ya sheria kuielewa na kuifanyia kazi mipango yetu mikuu ya uchumi na kuwa huru kutoa ushauri wenu wa kisheria serikalini kwa lengo la kuifanikisha. Tunatambua kuwa zipo sheria ambazo huenda zikawa ni kikwazo cha kufikia matarajio yetu ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Sheria hizo zitahitaji kufanyiwa mabadiliko ili zifanikishe mipango yetu ya kiuchumi wa kisasa. Kwa hivyo, tumieni utaalamu wenu kuzishauri serikali zetu kuchukua hatua za kurekebisha sheria ambazo zina kasoro, na nasi tutafanya hivyo kwa maslahi mapana ya nchi yetu na Watanzania wote. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, ni matumaini yangu kuwa tukielewa dhana ya uchumi wa bluu, tutakuwa katika nafasi nzuri ya kurekebisha na kuboresha sheria na taratibu za mahakama na kuondoa vikwazo au vizingiti vyote katika safari yetu tuliyoidhamiria ya kujenga uchumi wa bluu kwa upande wa Zanzibar. Kwa lugha nyingine, sheria na taratibu za mahakama zilizopo lazima ziendane na mipango iliyopo ya serikali yenye lengo la kuboresha maisha ya wananchi kupitia uchumi wa bluu. Mimi binafsi nitafurahi sana kama wanasheria kutoka pande zote mbili za Muungano mtakuwa na mijadala ya dhati kuhusu kwa kiasi gani sheria na taratibu za kimahakama zinavyoweza kuboreshwa kwa lengo la kufanikisha dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ujenzi wa uchumi wetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wageni waalikwa, napenda nitumie fursa hii ya uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya siku ya sheria kukumbusha umuhimu wa kuzingatia maadili katika utoaji wa haki. Katika hotuba zangu tangu nimechaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, nimekuwa nikisisitiza umuhimu wa kuheshimu sheria kwa vile natambua kuwa miongoni mwa mambo yanayodhoofisha misingi ya utawala bora ni kuwepo kwa vitendo vya rushwa, ubadhirifu, uzembe, kukosa uwajibikaji na kutofuata sheria na kukiukwa kwa maadili. Nachukua fursa hii kupongeza jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha huduma za kutoa haki kwa wananchi na kuhakikisha mnaongeza kasi ya kusikiliza mashauri mbalimbali yanayowasilishwa katika ngazi zote za mahakama. Napongeza sana hatua ya kuanzisha mahakama inayotembea, kwani imesaidia sana kuweza kuwafikia wananchi wa maeneo mbalimbali na kunufaika na huduma hiyo.
Wiki ya sheria ni fursa muhimu sana kwa wananchi kutembelea mabanda ambayo yapo kwenye viwanja hivi. Ziko taasisi nyingi zinazohusika na mambo ya sheria. Wako mahakama, iko Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yuko mwanasheria mkuu wa serikali na taasisi nyingi. Kwa hiyo wananchi waitumie fursa hii kutembelea mabanda haya na kujifunza na kupata msaada wa sheria. Ofisi ya Taifa Mashtaka tuna banda letu hapa na tutakuwepo kwa wiki nzima kuwahudumia wananchi. Kwa wananchi wote ambao wana uhitaji, wana malalamiko, wana shida, wanaweza kupita kwenye banda letu hili, na maafisa wetu watakuwa tayari kuwahudumia wakati wote. Na kama kuna mambo ambayo tutashindwa kuyatatua katika kipindi hiki cha wiki moja, basi tunawakaribisha ofisini kwetu, pia tunaweza kuendelea kuyashughulikia na kuyatafutia ufumbuzi. Asante sana.